Mwambie mwenzako unataka kwenda mbinguni, punguza uzembe. Mwambie punguza uvivu. Hakuna mvivu mwenda mbinguni. Biblia inasema vinyonge havitaingia mbinguni. Vinyonge. Usifikiri vinyonge wale walemavu wa kutambaa hivi ukafikiri vinyonge. Vinyonge, vivivu. Haleluya. Mwambie punguza uvivu mpendwa. Mwambie punguza usingizi mpendwa. Kuna vitu jinyime tu. Haleluya. Sasa leo ninafundisha somo linalosema, mimi najua nafundisha sawa sawa na ushuhuda. Mimi mwenyewe tu hapa ni ushuhuda kabisa tosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba ufungue kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Kitabu cha Waebrania. Leo nafundisha maadili. Watu wengi hawana maadili na ndio maana mbingu sio rahisi kwao. Wanajihesabia tu haki. Mimi nimeokoka. Kuna siku moja utamkuta ambaye hajaokoka akaenda mbinguni. Maana siku ya kufa anaweza akasema Yesu nisamee, akaenda zake mbinguni. Ila atakosa tu taji. Haleluya. Naomba nisomee mtumishi wa Mungu.
Soma
Okay.
Inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Hebu tulia hapo. Tafuteni kwa bidii. Neno bidii. Neno bidii lina tafsiri gani wapendwa? Kwa Kisukuma sasa, neno bidii. Yaani zaidi ya kawaida ndo neno bidii. Si ndio? Endelea mtumishi wa Mungu.
Na huo utakatifu,
Utakatifu bila bidii haupo.
Ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu.
Ishia hapo. Hebu anza pale mwanzo. Tafuteni kwa bidii na
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Haya, ishia hapo. Hapa nataka nizungumze na watu wanaotaka kwenda mbinguni. Kanuni za kwenda mbinguni. Umenielewa? Mwambie jirani yako kanuni za kwenda mbinguni ni hii hapa. Kwamba nitafute kwa bidii kuwa na amani na watu. Una amani na watu wote? Hebu nyosha mkono. Kweli? Mbona kuna wengine hapa, kuna watu hamsalimiani? Hatuko hapa kudhalilishana mpendwa wangu. Hatudhalilishani, tunaponyana. Si ndio? Si kuna watu hawasalimiani na wako kanisani? Sina kuna watu mnawadharau wasiookoka, si ndio? Unawaita kana kakuja mapagani, kakuja kujehanamu. Wakati wewe umechaguliwa kwa ajili ya kuwa na amani wote. Ngoja niwape ushuhuda. Siku moja, hebu sema siku moja. Nilikuwa kwenye maombi ya kufunga, zilikuwa ni siku 5 kavu. Nikatoka mimi na mme wangu na baba yetu wa kiroho na mdogo wangu mmoja hivi, tukaenda kufunga kwenye nyumba ya mpendwa fulani, tukafunga na kuomba. Lakini, hebu sema lakini. Nakumbuka tulirudi, ilikuwa ni tulianza maombi Jumapili jioni, tukamaliza Ijumaa. Tulipofika Ijumaa hiyo tukala nyumbani. Mimi Jumamosi nikaamka asubuhi nikachukua mabinti fulani na vijana fulani tukapanda tena mlimani kwenda kuomba. Tumefika kule kwenye mlima nikasikia kichwa kinaniuma sana sana. Umenielewa? Kichwa kinaniuma sana. Yaani kama nabomoka, kichwa kama kinabomoka. Ulishawahi kuumwa hicho kichwa? Nikaanza machozi yanatoka menyewe. Ikabidi nikamwambia siwezi. Nimeomba hamna, kichwa hakiponi. Tukainuka tukarudi nyumbani. Tumefika nyumbani nikazidiwa sana mpaka nikazima. Sikia nikwambie, adui anatushinda kwenye kanuni vidogo vidogo sana. Sasa wakanichukua wakanipeleka hospitali, nikadundikiwa madripu na nini na nini, nikalazwa. Unanipata? Lakini nikawa nimekaa sawa. Nikawa nimekaa sawa. Nikawa nimerudi nyumbani.
Niliporudi nyumbani kwenye ibada, yule baba mwenye nyumba ambaye tulienda kuomba akawa anashuhudia, akasimama akawa anashuhudia. Akaanza kusema kuna mama mmoja jirani, tena alikuwa mchawi yule mama, alishakufa lakini alikuwa mchawi. Akamfuata yule baba mwenye nyumba akamwambia, niliona kwenye nyumba yako kuna watu walikuwa wanaomba. Hebu sema walikuwa wanaomba. Ndio maana tunadanganyana sana. Sasa wakati wanaomba, nikawaona wachawi wa eneo wamekusanyika, walikuwa na vimishale vidogo vidogo, vimikuki, vimishale walikuwa wanaviachilia. Vyote vilimpiga mdada mmoja, akanielezea mimi kama nilivyo. Niliona kichwa chake kimetapakaa damu sana, na walitaka kumuua, lakini kuna kaneema fulani ambako kakamsaidia, hakufa. Pale pale nikasikia sauti inaniambia, ni wewe ndio ulitakiwa kufa. Sio, unanielewa? Sasa nikajiuliza nilitakiwa kufa. Hapo ninaendelea afadhali kidogo. Nikaona mwanga mkali umekuja ukaniletea picha ya mtu mmoja ambaye alikuwa ananiumiza kila wakati. Alikuwa ananifanyia vituko vya ajabu kila wakati, kila wakati, kila wakati. Sasa kumbe mimi nilijua nilishamsamehe, kumbe huku ndani hakuwa ametoka. Na ndipo Bwana akaniambia hivi, akanipa huu mstari, akaniambia hivi, Esther, ukitaka kuiona mbingu, ukitaka kukaa na mimi siku zote kwenye maisha yako, nikae ndani yako, ni lazima umshinde huyu. Sijui unaelewa? Nikamuuliza nimshinde kwa vipi? Nikaanza kusema maelezo, mbona huwa ananikwaza? Mbona akaniambia hivi, sio kukukwaza tu, unapaswa umshinde yule anayekukera. Hivi unajua kukera? Unajua kukukwaza ni ile mtu anakukwaza leo yanaisha. Umenielewa? Lakini kuna mtu ni endelevu, yani leo kakutukana, kesho tena kakutukana, umetoka umetubu, Mungu nisamehe, nisamehe, namsamehe kabisa mama Ngolo, sijui nini nini, na kesho anainuka vile vile. Akaniambia hivi, imeandikwa samehe 7 mara 70. Akaniambia watu wangu leo makanisani wamekuwa wapagani, wanaingia kanisani lakini kuna watu wamewaweka hapa, na ndio maana adui kuwashinda ni rahisi sana. Na ndio maana kuna watu makanisani wana matatizo ya kudumu, wana magonjwa yasiyoisha. Ni kwa sababu gani? Kuna kanuni hii, kanuni ya mzani inaitwa haki. Umenielewa? Usilotaka kutendewa usimtendee mwenzako. Sasa nisikilize. Nikatubu sana, nikatubu sana, nikalia sana. Nikamwambia Mungu nisaidie. Mara baada ya hapo mimi sikai na mtu moyoni. Ukinichukiza na kwambia ukweli, hapa hujanifanyia sawa. Alafu napambana kutengeneza na Mungu wangu. Na tena natafuta kukupenda kwa sababu nilitaka kufa. Nisikilize. Watu wengi wanajiita watakatifu, lakini kiuhalisia sio watakatifu. Ni watu ambao wanaendeshwa na shetani bila kujua. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Isaya. Watu wengi sana mnajua tukisikia tutaenda mbinguni, tutamwona nani? Kuna watu hamtaenda mbinguni. Kuna kajitu tu kameinuliwa na shetani kila siku kukukwaza, kila siku kukukwaza. Naomba ufungue kitabu cha Isaya 55. Isaya 55 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Nasoma Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana.
Ndio.
Mwiteni madamu yuko karibu.
Yeye anapatikana.
Mtu mbaya na aiache njia yake.
Ndio.
Na mtu asiye haki aache mawazo yake.
Ndio. Kuna watu, sikia, kuna watu wana mawazo machafu, afadhali na yule hajaokoka. Na wameokoka, wanajiita wameokoka. Unajua, mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, sema namshukuru Mungu. Nikisimama kama hapa, nafsi zenu zote nasikia kabisa. Na ndio maana kuna watu wengine, mhubiri kasimama, wewe unawaza ugali nyumbani kwako. Unafikiri wewe utaponywa? Mhubiri amesimama, neno linatakiwa likuponye, wewe unawaza namna ulivyomuona yule binti alivyo mzuri, utampataje? Mhubiri amesimama, wewe unawaza mume wako anavyokukera.
Mume wangu jamani anavyoniumiza, sijui nini nini. Sikiliza, huyo ni mume wako wa mwili. Mbingu ni mbingu za Bwana, haimuhusu kabisa huyo mume wako. Huyo mume wako ni wa kwako, tafuta namna ya kupambana naye, ni mtu. Na nisikilizeni niwaambie, inawezekana huyo mtu anatumiwa na shetani wewe kukuangusha. Na kitu ambacho nimeona maeneo haya, wanawake wengi ni kama watumwa wa waume zao. Sasa endekeza, hamtaiona mbingu, nawaambieni nyinyi wanawake wa mahali hapa, wa maeneo haya, huyu kanda hii. Maana wanawake wengi mna ukewenza, kwenye ukewenza kuna amani, si uongo, tutadanganyana. Na upo hapa kanisani una ukewenza, si ndio? Hivi kweli ako kamke mwenzako akakukeri? Si wakati mwingine unaweza tukajisikia vibaya namna kanavyopendelewa, mume wako analala siku tatu, wewe umejikunyata huko. Unatamani hiyo siku mume wako haje. Haji. Hiyo siku anataka aende kwa nani? Kwa mwingine. Utapata muda wa kuomba, na ndio maana mna maombi ya kulalamika na maombi yenu hayana majibu. Ni sawa. Biblia inasema ukiokoka wewe ni mtumwa, baki kuwa mtumwa, si ndio Biblia inasema? Sasa wewe umeokoka, umemkuta mtu, inawezekana wewe umeokoka ukawa mke wa pili, ulimkuta mume wako ana mwanamke wake. Lakini hatuwezi kukwambia wewe sio ufai kuwa Mungu. Umeokoka umekuta uko vile, si ndio? Unatakiwa ukae na Mungu, ung'ang'anie kwa nafasi yako. Na kuna wengine humu mna wanawake sijui wanaume hawajaokoka kabisa, si ndio? Biblia inasema nini juu ya mtu ambaye hajaokoka na unaishi naye? Ukikosa hekima unajitesa bure, utaenda jehanamu. Nakwambia ukweli. Na usichukulie wokovu bure. Wokovu unahitaji gharama. Onyesha ushujaa mpaka ile nyumba wajue kweli hapa kuna Mungu. Simaanishi umeonyeshe ushujaa uanze kuwajibu ovyo. Sikia nikwambie. Simaanishi uanze kuwajibu ovyo. Mimi nina shuhuda nyingi wapendwa. Kuna wakati mmoja, kuna dada mmoja yuko Arusha pale, sasa hivi ni wachungaji. Aliokoka, mme wake hataki habari za wokovu kabisa. Nisikilize vizuri nyewe wanawake, hamjakaa vizuri na Mungu. Toe ushuhuda. Kuna dada mmoja mwingine yupo hapo Kahama. Tulikuwa tukitoka kwenye maombi, mume wake akitoka kwenye pombe, akimgusa hivi anapigwa shoti, anaanguka kule. Aliokoka. Hivi unaongea nini? Biblia inasema sisi ni moto ulao. Akaamua kuokoka, Mungu akambadilisha kwa matendo makuu. Hatuwezi kuwabadilisha. Hebu nikwambie, hivi mtu ambaye yeye anaendaka kwa waganga na anaona majibu yake, si ndio? Na wewe unamuombea, wewe mke wake sijui mume wako umeokoka, unajaribu kumuelezea, haoni matokeo. Huyo Mungu wako ana nguvu gani? Haoni. Utamshawishi kwa namna gani ageuke? Nawatia moyo mpambane. Umenielewa? Kuna dada mmoja rafiki yake na yule pale, mume wake alikuwa ni mlevi, mlevi kuliko unavyofikiri. Wanawake ndo usiseme. Alivyookoka siku moja alijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, akanena kuanzia saa 12 mpaka asubuhi alfajiri. Mume wake alienda mwenyewe akamwambia, naokoka kuanzia leo. Toka kipindi kile aliacha kunywa pombe. Jana nilizungumza nikasema, haya maombi ya kawaida kawaida, utakesha. Iko misingi iliyomshikilia lazima iangushe katika roho. Kuna mwanamke mmoja hapo Arusha. Huyo mama aliokoka. Mume wake akamwambia staki habari ya maombi. Akaingia kwenye maombi, akaomba, akaomba, akaomba. Basi sawa, mume wangu niende tu mara moja. Akamwambia sawa, nenda. Ila mwisho saa 12 kamili uwe huko ndani. Ng'ombe zinaingia na wewe umeshaingia. Sasa akawa anaenda. Akichelewa, siku moja alichelewa. Mume wake akamkuta getini na bastora. Akasema nakuua, nione huyo Mungu wako kama atakusaidia. Alifyatua risasi hivi pa, haitoki. Akigeuzia upande mwingine inaitika. Akidengelekeza kwake haitoki. Hivi unacheza wewe na huyu Mungu? Sasa kwa sababu tunachukulia kawaida, tuko 50-50, dunia tunaitaka na Mungu tunamtaka. Na ndio maana Mungu wetu hatuwezi kumuona ni mtenda miujiza. Mungu wetu hatuwezi kumuona ana nguvu kuliko wengine.
Kuna mwanaume mmoja mimi alinishuhudia, akaniambia, mama, nimeokoka kwa habari ya huyu mwanamke. Nikamwambia, kwa nini uliokoka? Akaniambia hivi, kabla hajaokoka mke wangu alikuwa na tabia mbaya, lakini baada ya kuokoka nimependa, ni mwanamke mzuri, ana adabu, ana lugha nzuri. Nilikuwaga nampiga sana, siku hizi mama hata kumpiga siwezi. Ni mwanamke ambaye amebadilika na tabia nzuri. Sikiliza, wakati mwingine watu watavutwa. Injili ya matendo ina nguvu sana kuliko maneno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kabla hujaanza kumtafuta Mungu, Mungu uko wapi? Angalia mazingira unavyoishi na watu wanaokuzunguka, wawe wameokoka ama hawajaokoka. Angalia. Zamani sana sisi wakati tunakuwa, kijijini kama hapa, nyumba ya mlokole ilikuwa inajulikana kwa tabia nzuri. Sasa hivi iko hivyo? Jamani, simnisaidie. Ilikuwa ukifika kwenye kijiji unataka kuhifadhi, unataka ukalale kwa amani, utauliza, jamani, hapa unaenda kwa balozi, nyumba ya mlokole ni wapi? Kwa sababu una uhakika utapokelewa vizuri, utatunzwa vizuri. Lakini siku hizi nyumba zetu za walokole na nyumba za wapagani, afadhali hata na wapagani wana neema, wana moyo wa kusaidia watu, ni hivyo. Unajua ni kwa nini? Kiburi cha uzima kimetuharibu. Tunafikiri mbingu kwetu sisi, lakini kiukweli ni kwamba kanuni ya wokovu ili uione mbingu ni lazima utafute kutengeneza amani na watu wote. Epuka magomvi, kuwa ni mtu wa tofauti. Sasa unashangaa Mkristo lakini ana ugomvi, ana ugomvi na jirani yake, ana ugomvi na mme wake, ana ugomvi. Jamani, utamhubiri Yesu kweli? Yesu gani huyo ambaye ana ugomvi? Ana ugomvi, una ugomvi, unajulikana kwa tabia mbaya. Utawaambia watu waokoke? Ni Mungu gani wanayemfuata sasa, wakati na wao wenyewe wanapambana, wanaonywa hata na baba zao wanakuwa watii? Sijui unanielewa? Haleluya. Nafundisha maadili. Hebu sema maadili. Haleluya. Fungua kitabu cha Isaya 34, utakuwa ni mstari wetu wa mwisho. Isaya 34. 34 mstari wa 16.
Tasoma Isaya 34:16.
Sikiliza kwa makini, soma taratibu mtumishi wa Mungu.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana.
Mkasome.
Msome kwa makini, mpate maadili, muelekezwe.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Atakayemkosa mwenzake.
Kwa maana kinywa changu kimeamuru.
Tulia hapo hapo, sikiliza nikwambie. Yaani nikwambie mtumishi wa Mungu, utakatifu unapimwa kwa matendo. Utakatifu unapimwa kwa hawa watu unaokaa nao. Una sifa gani kwao? Mimi nikitaka nijue wewe ni mtakatifu utaiona mbingu. Wewe wale wa karibu yako ndo nitajua wewe mbingu ni yako. Nikikuta tu mangengengengenge mbingu sahau. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Mungu? Hey, sahau kabisa. Biblia inasema imani pasipo matendo imefanyeje? Sasa matendo ndo imani, matendo ndo utakatifu. Huwezi ukasema eti wewe mtakatifu, wewe ni kipanga. Nikizunguka zunguka nasikia alimpitia na mme wa fulani, ila huku Wasukuma mna raha. Hebu jishangilieni kwanza. Mnajua niwape ka kitu kamoja. Mimi nilivyookoka nilifunga na kuomba, nikamwambia Mungu sitaki mwanaume nani Msukuma. Kwa sababu gani? Mimi mwenzenu mpali siwezi. Nina wivu kweli, nina wivu mimi. Mimi Esther nina wivu, nawaambieni ukweli. Mme wangu kabisa namuona huyo huyo ameingia na taulo yake kwa mke mwenzangu. Nitalala hiyo siku. Mbona mnatafuta kuja kuniokota mimi nimeshakufa?
Kwa sababu ni kabila langu. Ila sisi baba yetu hakuwa na ndoa mbili. Lakini hakuwa na ndoa mbili pamoja na uganga wake, hakuwa hivyo. Lakini mimi nasema ukweli. Ndio maana naona kuna wamama mioyo yao inavuja damu kwa sababu ya hiyo. Nawaambieni ukweli. Mpendwa, uliokoka ukakuta ulishaingia. Kwa hiyo wewe ng'ang'ana, jitoe mwenye, jiponye nafsi yako. Jiponye nini? Kwa sababu kuna mazingira mengine hata hivyo hautaweza kuyabadilisha. Kwa mfano, mtu umemkuta ni mme wa mtu na umeokoka, sasa utambadilisha umtoe kwa mke wake? Si ni dhambi pia? Kwa hiyo sasa pambana. Shikilia moyo wako mpendwa, ushikilie. Mimi niliomba. Na nyinyi wasichana ambao mko hapa hamjaolewa, ombeni. Simaanishi kwamba usiolewe na Msukuma, ila wewe uombe Mungu akupe wa kwako ingawa ni Msukuma. Halafu mwambie Mungu muondolee basi haya macho. Asiwe anaonaona visichana, maana visichana kila siku vinakuwa. Na wanaume wa Kisukuma hawazeeki. Mwambie Mungu muondolee hayo macho. Muondolee macho ya baba yake Mungu. Muondolee huyu mwanaume, muondolee. Utafanyeje sasa? Ukiomba kama mimi hautampata mkabila mwingine kwa sababu huko huku wako Wasukuma tu. Manake huyo huyo tu. Muombe tu Mungu muondolee macho ya baba yake. Baba yake alikuwa na wanawake 6. Mwambie Mungu muondolee hayo macho. Mimi sitaki jamani, sitaki kumuona mme wangu ameoga amepende. Kuna wanaume wengine nilikuwaga naona kule kwetu. Na maji umeombwa wewe, mwanambate ninakeminze noge. Kaoga huyo kwa mke wake. Na kiukweli tuseme ukweli, balozi tuseme ukweli. Una wanawake wangapi? Kiukweli nawaambieni tusidanganyane. Kama uko kwenye mpali mnanielewa ninachosema. Moyo wa mtu hauwezi ukagawanyika. Kuna mahali anapolizishwa, kuna mahali anapoelewa zaidi kuliko kwingine. Tusidanganyane. Wewe kama uko kwenye mpali, pima, pima, utanipa majibu. Uongo kusema anawapenda, anawahudumia wote, lakini kuna mahali tu alipo, yani pale humtoi. Mimi sinawaambia. Sasa nyinyi wasichana ambao hamjaolewa, ombeni. Mlioko maeneo ya ukanda huu, ombeni. Mimi mwenzenu nilikuwa Kahama, nikatoka, Mungu akanitoa. Kanileta Dodoma, nikaja nikakutana na muhehe wangu Dodoma. Aka. Nanielewa? Nisikilize nikwambie. Wewe utaenda jehanamu kwa sababu ya mazingira. Kiukweli ni kwamba mke mwenzako hata kama mnapendana vipi, kuna mahali tu huku ndani kunasema wewe unanichukulia mme wangu. Yaani lazima. Siku tunadanganyanaga eti wanapendana kweli kabisa, wanashona na nguo sare, wewe huku pasua huku uone. Mimi shemeji yangu alikuwaga anasema hivi, nakumbuka yule aliyenilea. Familia yake baba yao ana wanawake wengi. Siku moja kulikuwa na kikao, wanamlazimisha aoe na yeye, mbona wadogo zake walioa wanawake, yeye haoi. Nilimsikia kwa masikio yangu, hata mke wake naona hajui. Mimi nilisikiaga, walikuwaga kwenye kikao. Akawaambia hivi, mimi sitaki kulishwa chula. Wanaloga hao wanawake. Kila mtu anavutia kwake, na ndio maana moyo wako hautulii. Leo umependa huku umenogewa sana, kesho utanogewa kule. Unavutwa, unavutwa, mnateseka ila hamjui. Hey. Mimi ningewashauri wanaume wa Kisukuma, chukua kamka kabwa utakapenda, tulia nako. Kamoja tu. Sasa hiyo kulogwa baba, hamteseki.
Mimi si nimekulia Usukumani. Nilikuwaga na waona wa mama pale nyumbani kwetu, baba yangu si alikuwa mganga. Mnakulaga uchafu wa dada nyie. Hamjui. Mwingine anasigina kwenye mapaja, ule uchafu wa kwenye mapaja. Sigina sigina, ukienda unapigwa. Mnakulaga nyie uchafu. Halafu mnajidanganya eti ndo ufahari. Ufahari wapi? Unalishwa uchafu wewe. Yeah. Sasa mtu mwenye haki atasema mimi sitaki kulishwa uchafu. Si mnaambizana kwamba oh, tutole tongeje milimo, si ndio hivyo? Mimi kakangu alikuwa na wanawake hao. Ango tutole tongeje milimo. Ongeje milimo, kwani wewe peke yako huwezi kufanya kazi? Sasa unaongeza milimo, ndio unaongeza na nini? Na uchafu kulishwa. Chula kanachukuliwa kachula. Ngombola, ngombola unazijua? Unavijua vile vinani vipanya ambavyo havipiti, kakivuka barabara kanakufa katikati, unavijua? Wababa wengi mmelishwa hivyo kwamba hakuna kuvuka kwenda mwangwana ngolo, sijui mwangwana nani. Ndio maana nawaambia mi ujanja kwa nani? Mimi jamani, ningetaka niwe mshauri wa wababa wa Kisukuma, ningewashauri kabisa na nikawaeleza siri mnavyokomorwa, mnakomorwa. Yaani nani ningewashauri tu mkatulia tu na kama mama haka hivi. Mama mmoja kama yuko peke yake atakuloga akupeleke wapi? Lakini wako hawa nafsi, kila mtu anakutaka, hakuna mtu asiyekutaka, kila mtu anakutaka. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tuombe. Haleluya. Tafuteni kuwa na amani na watu, na huo ndio. Sasa nilikuwa najaribu kuelezea kwa mazingira haya watu wengi inavyowakosti. Umenielewa? Naosha mkono wako tuombe. Baba, ninalitukuza na kulinua jina lako kwa ajili ya muda huu. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Ninakabidhi mikononi mwako kipindi kinachofuata. Baba, tutie nguvu, tuelekeze namna ya kutenda kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Mbarikiwe sana.